Mume wangu na kodi mimi nakuachia, haiwezekani. Yaani leo ndo ninaondoka, hiyo kodi baki nayo, naomba nipite na mimi mnanichanganya mimi hapa. Nipisheni, mnanishangaa shangaa kitu gani? Baki na wewe mume, kaa naye na nyumba ndo ninaondoka, nimechoka. Mimi naiangalia mnijui au tokeni.
Bwana achana naye, dada yenyewe namuona huyo kama azonto kichwani. Njoo, bwana nyumba ndio hii hapa ili nilikuwa nakwambia nakuleta ile nyumba. Njoo mdogo wangu, njoo achana naye wewe. Si unajua watu wengine washachanganyikiwa. Unaona mdogo wangu nyumba ndio hii hapa, chumba ndio hiki hapa bwana. Kama ulivyoona mazingira nini fresh kabisa hapa, hamna tatizo lolote. Asikutishe yule dada, yule dada kishachanganyikiwa. Yule dada alipangishiwa na bwana wake hapa, kodi yake imeisha, ndio hivyo. Makelele kibao, akashindwa kulipia kodi mwenyewe. Kwa hiyo usiogope kabisa, nyumba hii hapa fresh, hamna matatizo yote mdogo wangu.
Hamna shida, yaani kiukweli mimi mazingira nimeyapenda.
Ya.
Nyumba safi, imetulia.
Na nyumba mwenyewe unaiona nini, nyumba iko shkopa nini, marumaru chini na nini, si unajua? Chumba ndio hiki hapa. Twenzetu tuingie ndani nikuoneshe. Njoo mdogo wangu usiogope, njoo. Si unaona hapa mazingira mwanangu, matiles nini mwanangu, ni simple ndio hapa ya kutosha nini na nini. Imepigwa majipsa hapo ya kutosha na nini. Chumba fresh kabisa yani, kodi kama unavyojua yani mwanangu, kodi 25,000 tu. Umeme mnachangia. Kama unavyojua unacheki, wewe mwenyewe utaenjoy.
Kiukweli mimi nyumba nimeipenda.
Ah, umependa?
Eh, mazingira safi, imetulia.
Ah, mimi sina kuona mtu wenyewe ya.
Lakini nahakikishia hamna matatizo yoyote.
Hapa hamna matatizo yoyote mdogo wangu. Yule achana naye, yule si unajua demu ameondoka, kashindwa kulipiwa kodi na bwana wake. Wala asikutishe yule kwa namna na vipi. Lakini hapa fresh tu mdogo wangu, wala usiwaze. Basi poa, mimi ngoja nikamalizane na mwenye nyumba bwana. Si unajua tena kanipa majukumu na nini?
Hata mimi nakuja kufanya usafi na mia leo leo.
Tu hapo mdogo wangu na nini, hamna tatizo lolote hapo. Si unajua?
Ah, ndio.
Basi poa, haina noma.
Kwa hiyo unasema kwamba kila kitu fresh.
Ehe, vipi? Mbona hivyo?
Shikamoo mama.
Wewe nani mwenzangu?
Mimi mpangaji mpya hapa.
Mpangaji mpya? Kaupangisha nani?
Kanipangisha Dalali Katusi.
Dalali Katusi. Ndio kaupangisha huko. Mimi sina taarifa.
Sasa sijafahamu mama.
Nitaonana naye.
Nani?
Mimi hapa Mama Mwinyi.
Shikamoo.
Kwema.
Kwema kabisa.
Wewe ndo mpangaji mpya.
Mimi ni mpangaji mpya, nimehamia jana.
Na jana.
Ndio.
Sijui masharti yako uliambiwa?
Hapana, niliambiwa mwenye nyumba atakuja kuniambia. Bila shaka ndo mwenye nyumba.
Mm.
Ah, sawa.
Masharti yangu mimi sipendi mwanamke. Kwanza umeoa?
Hapana, mimi bachelor sijaoa.
Bachelor. Itakuwa vizuri tutaenda sawa. Na sipendi marafiki wa kike. Umenielewa? Sipendi katika nyumba yangu mwanamke. Kama marafiki wa kiume walete. Umenielewa?
Yaani kiufupi hutaki wasichana katika nyumba yako.
Eh.
Ah, nimekuelewa sasa.
Umenielewa?
Ndio.
Haya. Vipi, mbona wasiwasi? Mtoto umeiva na rangi ya andazi. Mbona wasiwasi? Eh? Sisi wazee wa mjini wapenda watoto weupe kama nyie. Wenye rangi ya andazi. Hmm? Haraka nimepata hizo za nini babu? Eh, tayari naomba namba zako sasa.
Namba yangu 07
Mhm. Mhm.
73 54.
Basi nitakucheki. Nitakupigia. Acha wasiwasi wa moyo.
Tusi.
Niambie ndugu yangu.
Safi ndugu yangu, vipi?
Fresh kama kawa.
Za siku nyingi kaka.
Ah, fresh ndugu yangu.
Upatikani.
Nipo ndugu yangu, si unajua? Nipo kabisa.
Upatikani kaka. Sikiliza.
Ya.
Ile simu nilokupigia asubuhi nimekupigia kwa maana.
Eh. Najua.
Kaka, maisha ya mjini sasa hivi cheche.
Ah, kweli.
Unanielewa lakini? Sio wala kipindi kile.
Kuelewa. Ya.
Ah, wewe mwenyewe si unajua ndugu yangu.
Naelewa ndugu yangu.
Sikiliza sana nikwambie.
Ya.
Nataka kiwanja.
Kiwanja. Sasa kiwanja hapo umepata. Yaani kiwanja hiyo imeisha.
Nakujua.
Ah, unanijua kama unavyojua sina mbambamba yani.
Nakujua. Kipo.
Kiwanja kipo tajiri wangu.
Katusi hujaacha tu mambo yako nakujua.
Kwanza ninavyokujua wewe tajiri wangu ulivyopoa hivi, kiwanja umepata.
Ai. Ai walako bana.
Sasa bwana, kiwanja ndugu yangu umepata tajiri wangu.
Ndio.
Kiwanja kipo Mbande Mipeko hapo.
Kizuri.
Ehe, afadhali nilivyokuona dalali.
Eh, kizuri.
Nilikuwa na shida na wewe na kutafuta kama nyama.
Bwana tajiri, subiri kwanza.
Jambo wapangaji gani?
Eh, hebu niambie kwanza mimi.
Wapangaji basi nikwambia sitaki uniletee wapangaji wa kike.
Sasa sikiliza. Kwani wanawika? Wapangaji wanawika. Wale hawana shida. Kwanza wamelipa miezi mitatu Mamwinyi. Wale wakitoka miezi mitatu, toa tunaweka wengine. Bandika bandua unasemaje? Hela ikataliwi bwana Mamwinyi. Au unasemaje mwenye?
Sawa.
Eh, hapa mjini bwana, wakizingua toa tunaweka wengine.
Ah, nimekuelewa.
Wewe unaniona mimi sina bambamba?
Nimekuelewa dalali.
Ya, mimi ndo kama hivyo basi haina shida.
Haya.
Basi baadaye.
Haya basi. Haya poa.
Haya poa, haina noma. Tajiri Beni, kama nilivyokuelekeza, kiwanja kipo.
Ndio. Ndio.
Yaani mimi nakuamini kwamba wewe, mimi sijawahi kufelisha mipango.
Nisikilize, usiniingize mkenge. Umesikia?
Siwezi kukuingiza mkenge.
Usiniingize mkenge. Mimi nimesikia kaka.
Kiwanja kipo fresh. Na nakusikia.
Madini yametema. Umenielewa?
Nakuelewa.
Nimepata pesa, kwa hiyo nachohitaji nahitaji kiwanja. Kiwanja kilichonyooka kaka.
Nakuelewa.
Usiniletee nyangu nyangu.
Kaka, kiwanja kipo Tajiri Beni, kwanza umepoa.
Sawa.
Ninavyokujua wewe umepoa.
Sawa. Sawa, nimekuelewa ndugu yangu. Sasa sikia, nisikilize kwanza.
Mama we.
Nisikilize, nisikilize.
Nipe.
Namba yangu nafikiri unayo.
Nayo namba yako.
Nafikiri next week utanipigia tukadraw hela tukaangalia hicho kiwanja.
Ya. Eh.
Kwa hiyo tuangalie kiwanja, tuangalie mali. Mali kama ipo vizuri tunachukua, nalipia.
Nishakuelewa. Na bwana. Mali sasa kuelekeze, kiwanja kwanza kina 50 kwa 40.
Usimalize maneno, tutaenda kuangalia ndugu yangu.
Tambalale. Imeisha hiyo.
Ah, basi poa.
Haina noma basi.
Shukrani ndugu yangu.
Haina noma. Naona una jombo hapo.
Nakutegemea.
Na usiniangushe na wewe.
Hamna.
Haina noma.
Salama. Mambo. Poa.
Hodi.
Karibu. Salama.
Eti umeme upo?
Umeme. Subiri niangalie. He? Makubwa, sijui kaenda na wapi tena.
Kama nini sasa hizi bwana? Mambo tu natosha. Kama ya nini sasa hivi? Vipi?
Poa.
Naona harakati ni nyingi nini?
Naenda kwenye mishemishe zangu kazini.
Mshemshe mimi jua nimekufuata na mazungumzo na wewe.
Mimi ndo natoka naenda kazini.
Ndio mguu wako, mimi nakupenda bwana.
Eh?
Nimekupenda. Ah, moyo umeshtuka sana.
Wewe umependa mimi?
Sikiza nikwambie kitu. Nitakuachia kodi ya nyumba utakaa bure, chumba utalala bure, na hela mimi nitakuwa nakupa. Kuna wasiwasi gani?
Unajua unanichanganya kabisa mama mwenye nyumba.
Hata sikuchanganyi bwana, sikuchanganyi wala nini. Wewe jielewe bwana wewe. Wewe mtoto wa kishua uelewe mimi ninavyokuambia.
Ngoja mimi niende kazini kwanza.
Aha.
Naenda kazini.
Alafu utanipigia? Utanipigia?
Taongea.
Haya. Nikikupata nitakutafuna wewe. Niache.
Karibu. Nini? Unashtuka nini sasa? Hivi mwanamke, una akili kweli wewe? Yaani mimi nakaa kitu kwangu kule mishenyeto na nasubiri mishenyeto nije nishenyete mtu hapa fue uji kwa sababu gani?
Wapi tena?
Wapi tena? Lazima zangu wewe ulikuwa unakula wewe. Basi wapi tena? Haya.
Wapi sasa?
Na kama vipi? Ndani huko huko.
Wapi? Weka. Tutaenda kufanyia kule.
Wewe.
Hapana we kaka, mbona sio muelewa?
Mwana gani bwana amekuja kikazi hapa leo. Mishenyeto umo umo. Nataka mishenyeto.
We, hebu samahani, hebu tulia kwanza hebu. We mwanamume vipi?
Nataka mishenyeto. Hela zangu umekula kwa ajili ya 100,000. Nikituma nakuja, nikituma nakuja.
Nimekwambia nitakuja huko huko, hebu kuwa muelewa basi.
Kuanzia mwezi uliopita unakuja, unakuja, unakuja.
Kwani kaka vipi si uondoke?
Naondokaje sasa?
Au unataka nini sasa unachokitaka wewe?
Haya zangu ulikuwa unakula, ulikuwa unashenyana na
Uo upumbavu? Kwani mimi nimekataa? Mimi nimekataa uo upumbavu hapa sifanyi.
kuanzia mwezi ujao. Eti mwezi kwanza, mwezi uliopita nakuta magetoni uji kwa sababu gani? Hela zangu nakula. Ndio mimi naoni nakuja leo leo. Ndio mimi naoni leo leo nakuja. Haya hapo ndo nakuja. Sio kwa mama ndani. Haya.
Hamna. Wewe samahani kwanza, hebu tulie.
Nini?
Hebu nisikilize kwanza. Naomba ukae kimya kwanza mimi niongee. Maana wewe mwanamume sijui ukoje, umekuja na kitu gani kwani? Mimi
Mishenyeto uma nakwambia leo siondoke.
nimekwambia nitakuja huko huko. Kwani mimi nimekataa mishenyeto? Kwani mimi naiogopa? Wala siogopi mishenyeto yako, lakini nimekwambia tukafanya huko, mimi nyumbani kwangu uchafu sifanyi.
Haya, naondoka lakini mishenyeto naona unaumisi. Mishenyeto nataka hasa ole wako.
Haya, karibu.
Hasa ole wako.
Siji tu kama Zuchu.
Oh, mambo mzima.
Poa.
Naona fanya usafi.
Kumekucha.
Mimi ni mgeni hapa, naona tuje kuonana.
Hapana, sijawahi kukuona.
Naitwa Lake, sijui naitwa nani?
Mimi naitwa Amy, karibu. Mimi nipo wananchi.
Emi. Ah, mrembo. Vipi? Unaishi na nani?
Toka.
Wewe usinichanganye kabisa, usinichanganye. Yaani elewa, sasa unalala bure hapa. Mimi kazi yangu si siku yani hujalala bure mimi. Tumeelewana kabisa, unanipa 20,000 sasa hivi unaniambia 2,000 sielewi, naomba hela yangu.
Ishi nayo 2000 kwenye chai.
Naomba kwenye chai vipi wewe, vipi wewe?
Wewe 2000 ishi nayo tutasema baadaye.
Nataka hela yangu 2,000 nipeleka, nataka hela yangu.
Sikia.
Nishakwambia nataka hela yangu.
Wewe unataka lako vipi? Wewe shika.
Wewe 2,000 unanipeleka wapi?
Shika. 2000 unanipeleka wapi? Mimi si ukanye chai 2000 hapo.
Hela yangu.
Mimi sasa mwenyewe huo, yaani hujui yaani.
Unajua sio tatizo.
Wewe utanipa kesi unajua?
Wewe nimekwambia mimi sitoki, kesi hapa hapa inafanyika na tunaelewana hapa hapa.
Wewe utanipa kesi unajua? Wewe 2000 sio tuishi nayo.
Niishi nayo vipi?
Hem toka.
Sitoki, nakwambia sitoki.
Kanywa chai 2000.
Siondoki. Nikajua tumeelewana hivyo sisi.
Wewe bila zote zilo.
Tumeelewana hivyo. Hela yangu 20,000 ndio inanitosha mimi.
Vipi? Vipi dada?
Mama samahani.
Ehe.
Mimi kazi yangu kudanga. Napata hela yangu nafanya mambo yangu, hiyo ndo kazi yangu. Nimekuja na huko naye atakunipa 2,000 kwa hiyo akataka hela 20,000.
Sasa hela sina kutosha wewe.
Nataka hela yangu.
Unataka hela gani mwanamke? Hela.
Yaani kazi yangu ndo nalilipa, nataka hela yangu. Usione na danga, napata hela vizuri tu, tumeelewana kwamba unanipa 20,000.
Mama usijali, mimi unamalizana naye.
Yaani nataka hela yangu.
Yaani usijali kabisa, mimi unamalizana naye. Sikia, hela nilokupa kanywa chai, wewe hela nyingine nitakutumia.
Nikanywa chai, tumeelewana kunywa chai sisi. Hela yangu mimi inanipa mipango yote nayoifanya.
Sasa miuno huna hela nilokupa na miuno ni sawa.
Mimi miuno sina, mimi miuno sina. Mimi sawa, tutaonana. Nitakufanyia kama Zuchu.
Wewe nenda.
Nitakufanyia kama Zuchu.
Sikupeana kesi sasa hivi asubuhi asubuhi. Ah.
Yaani watu wengine sijui wakoje.
Yaani mara Mbagala bwana.
Unataka haya.
Ah.
Yaani hey,
Sasa hivi mara kule na kuchukua Sinza Kinondoni huko. Kuba babake nako naenda kuchukua huko.
utajua mwenyewe na
Sichukui Mbagala mwanamke mimi. Sichukui Mbagala mwanamke tena.
ndio utajua.
Wadada Mbagala mshanishinda nyie tabia zenu.
Na siku nyingine nitakufanyia kama Zuchu, wewe subiri.
Unaenda yako bwana. Ah. Ndio maana miuno una.
Hey! Zuchu!
Karibu. Oh. Vipi?
Safi kwema.
Ah, kwema. Karibu.
Asante.
Mimi nakusaidia nini?
Kaka. Samani. Toka tulivyokutana kule siku ile, mimi kwa kweli nimetokea kukupenda.
Nini?
Nakupenda kaka.
Mbona unachekesha?
Hamna, sichekeshi, kweli nimekupenda.
Cha kwanza mimi nikwambie, mimi sipendi kudate na wanawake wa Afrika. Sio kwamba dada yangu mbaya, ila mimi sipendi kudate na wanawake wa Afrika. Cha pili, nikuangalia juu mpaka chini, alafu nikijiangalia na mimi. Yaani wewe unifike humu mimi. Sasa tulikuwa tunatembea barabarani tunachekwa sisi.
Hamna, usinifanyie hivyo. Ona nilivyo.
Hamna dada yangu. Ah. Siwezi kutoka na wewe.
Kwani mimi nimekosewa wapi?
Hamna, wewe unajua nini?
Hebu kwanza niangalie.
Katafute lika lako hilo la urefu hilo. Katafute lika hilo.
Hapana bwana, usinifanyie hivyo bana. Mimi kweli mwenzio nakupenda.
Yaani kiufupi ndio hivyo. Siwezi kutoka na wewe. Mimi unanielewa? Unakuja hapa nakupenda nakupenda. Sasa vipi wewe? Kwanza una hela. Ah, hebu toka hapa. Mimi na mke mwingine bwana. Hiyo tena nuksi mchana wote huo.
Mambo.
Poa, vipi?
Eti naona kanisaidia chanuo.
Chanuo. Inafaa.
Asante.
Ah. Na. Ah, vipi umerudisha?
Una chai?
Chaji. Type C eh? No. Nilijua tu ni wewe. Vipi niambie?
Eti una zile betri za remote.
Beti za remote sina. Zangu mwenyewe zimeharibika. Vipi?
Tajiri Beni, eneo ndio ili hapa kama ulivyoliona hili.
Ndio. Ndio.
Sema yule tajiri kajichanganya.
Kwa nini sasa?
Pale tuseme 40 kwa 50.
Ndio. Ndio.
Ila ili eneo lina 50 kwa 50.
Ndio. Sawa sawa.
Yule kajichanganya. Sema ndio maana mimi nimeamua kukuweka kwa sababu tajiri wangu nakuamini.
Sema
Tajiri Beni. Wewe mwenyewe unaona mazingira hapa unyama.
wewe hujaacha mambo yako, hujaacha uni.
Kama unavyojua. Wewe mwenyewe si unaona mazingira.
Yaani wewe sikia mwanangu, nisikilize.
Yeah.
Usije ukanitupa.
Mimi siwezi kukutupa ndugu yangu.
Ujue hizi kesi sasa hivi zimekuwa nyingi sana ndugu yangu, mambo ya viwanja.
Naelewa, uniamini ndugu yako.
Kwa hiyo ngoja, hapa hadi wapi?
Bwana, umeona huku kote huku? Umeona?
Ndio.
Hapa hadi kule. Kwenye jiwe lile kabisa lile.
Kule.
Kule kabisa kuna mtu utapakana naye. Alafu kutoka hapa mpaka pale kwenye ile beacon ile.
Ndio. Ndio.
Pale.
Ndio.
Yaani nimekuweka sehemu safi kabisa, kiwanja tambalale fresh na bei yenyewe imepoa. Kwa wewe unakojua bei imepoa.
Ni kweli.
Tajiri Beni mwenyewe ninapokuona una mbambamba.
Safi kabisa mwanangu. Bwana Katusi. Ile eneo mimi nimekubali.
Umelikubali eh?
Pitisha 100 100.
Kwa 100.
Sasa hii biashara imeshafanyika.
Ya. Imeisha hiyo, mimi ninavyokuelewa kwa wewe.
Umeelewa sijui? Ina maana hii biashara kama tunamaliza, tukishamaliza hii, nataka unitafutie na nyumba.
Ya. Ndio. Subiri kidogo, samahani kidogo.
Ha?
Bwana, ngoja nitakupigia, subiri kwanza, kuna issue fulani narekebisha hapa. Jua watu wengine hawa.
Ndio.
Niambie Tajiri Beni.
Mimi sinajua mambo yako ndugu yangu.
Si unajua tena ndugu yangu. Si unajua tena ndugu.
Hujawahi kuniangusha ndugu yangu.
Mimi naam.
Katika madalali ambao nimefanya nao kazi, hujawahi kuniangusha.
Wewe unakubali kazi zangu?
Yaani unaweza kusema nimeokota dodo kwenye mpera. Hivi uliniambia 30 kwa 40, nashangaa sasa hivi unanipa 50 kwa 50.
Wewe tu yani. 50 kwa 50.
Mwanangu wewe, mwanangu wa faida.
Yule sikafeli?
Umesikia? Wewe mwanangu wa faida mwanangu.
Si unajua mimi ndo ya.
Sema nini?
Ya.
Hii biashara tunaifunga nafikiri kesho.
Ndio. Au sio?
Tukishamaliza nataka unitafutie na nyumba ndugu yangu, hizi hela tusie nikamaliza.
Yaani nyumba umepata Tajiri Beni mwenyewe, mimi ndo maana nakukubali.
Hujawahi kunipinga, hujawahi kunipinga.
Umepoa. Yaani hujawahi kuniangusha.
Ya, hujawahi kunipinga mwanangu.
Na mimi siwezi kukuangusha kama unavyoona.
Hujawahi kunipinga mwanangu.
Yaani hiki kitambi kinakuwa kwa matajiri kama nyinyi.
Ya. Sasa nisikia. Nataka unionyeshe kwanza ile kidogo nimefikia wapi.
Bwana, ile eneo njoo nikuoneshe. Unaona ile biko ile kule ile? Ile kule ile kabisa ile.
Sandike mate.
Ehe, hiyo huko hiyo. Hapa simama hapa. Hapa ile pale ile. Ile. Na huku unakuja mpaka pale. Pale unapoona pale.
Ndio.
Kule. Na huku ukisimama huku kule kabisa kule kwenye ile ukuta unaokuja.
Kule mwisho, kule mwisho.
Alafu na huku kule kabisa. Yaani hapo unapoa kabisa mwenyewe.
Kweli. Nasikia. Katika madalali ambao nimewahi kufanya nao kazi.
Yeah.
Ndio bwana, da. Jana nisemaje yani? Yaani kiukweli. Shikamoo. Fresh lakini. Da. Sijui hata nikwambiaje kiukweli yani. Mtanga ya Mtanga ya.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Mimi mzima kama unavyoniona.
Bibi msaidie kuosha.
Ah, shamaliza hapa.
Ah, fresh tu sawa dada yangu. Unajua ni mwanamke mzuri sana, unatambua hilo?
Ah, hilo nalijua bwana. Hakuna mtu asiyejua kama yeye.
Usizunguke sana dada yangu, mimi tu kukupenda.
Na, nashukuru.
Nashukuru vipi? Mbona umeacha njia panda?
Nashukuru kwa kunipenda jamani. Kwa unavyoniona mimi naweza nikatembea naye kabisa. Sio yaani unavyoona wewe. Naweza mimi nikatoka na wewe. Mimi naweza kutoka na wewe kabisa. Mimi nikitoka na wewe mambo yangu mengi yatafeli humu ndani. Kwa mimi siwezi kutoka na wewe bana.
Kwa hiyo mambo si tunaweka tu sawa.
Ah, mimi siwezi bana kutoka na wewe. Wewe sasa wewe unanitongoza na kukubali. Humu ndani mimi mambo yangu nayafanyaje? Yaani inakuwaje kuwaje? Ah, mimi bana siwezi bana. Mambo mengine mimi tu mikosi sasa hivi.
Wewe huwezi kuwa na mimi.
Mimi siwezi bana. Au sasa nikiwa na mahusiano na wewe natoka humo ndani, natoka na mtu wangu, naniona, naingia, natoka. Sidhani kama italeta picha nzuri.
Basi sawa, mimi ngoja nikuache.
Haya, karibu.
Endelea mama. Ah, sawa.
Mimi siwezi pia. Mwenye nyumba nimebahatisha tu.
Basi mnajifunga hata kilemba. Naomba nielewe. Kwanza ndio mabeba pochi gani?
Pochi. Mimi sijajua, hebu nishauri.
Nakwambia nitakubeba milani tatu la kimakonde. Beba pochi nyeupe hapo.
Ah, kweli yani
Usijichekeshe.
shoga yangu. Shoga ndio
Na viatu ndani leo umekuwa mzungu. Mzungu.
Hata hodi.
Jamani, hodi kwani
Kaka mambo.
Shemeji yenu.
Kwa salimiwi yo.
Niwaambieni tu.
Karibu.
Sasa jamani, mtupite tu kidogo yani dakika mbili tu chache.
We nini?
Kaza tukupishe.
Chapu tu yani dadangu.
Acheni hizo.
Kufua mashuka ah.
Atafua bwana.
Sikia basi faster tu yani.
Hizo gesti huko zote hujaziona mpaka uje kwenye hiki chumba.
Shoga yangu hiyo hela ya gesti hapa akinipa mimi kalipia mchezo kuna baya. Ah, mambo mengi bwana fanyeni aishi, nendeni basi.
Mna anazingua bwana huyu.
Na wala hatujatandika, utandike mwenyewe.
Mtajua bwana ondoke tajua mwenyewe.
Baby usijali.
Kila siku kwa nyumba.
Tunatandika hapa tunalala.
Sasa useme umekopwa.
Haya, chapu. Fanya faster basi hapo.
Kopwa, kopwa.
Muda unajua.
Nikope vipi bwana, shemeji yenyewe si mnamuona hapo. Ah. Hapa vipi? Hapa kwenye mambo.
Hapa ni kwako eti.
Hapa kwangu sema tu unajua tena kukaa na watu.
Mbona unakuzingua sasa sielewi?
Ah, wanawake unajua mazingira tuliozoeana haya.
Ah.
Mazoea kitingisha.
Fanya chapu basi baby hapa.
Basi. Haya ni mazoea. Hapo baby vipi?
Hapo fresh lakini kule tengeneza kidogo.
Ma nini? Ah.
Dada na wewe. Sana udekee mama.
Sasa saizi jua kali.
Basi aishe.
Tayari.
Nimekuja kuangalia kama bado mpo.
Sasa mmoja kutuangalia nini nayo? Em toka.
Ingia.
Ehe, mpaka skeleton wewe. Hela umeme.
Sasa hivi. Ndo salamu.
Zamu yako leo hela umeme sio aje kujitolesha tolesha vimacho.
Kwanza afadhali tulikuwa tunakusubiri muda tu tulipokaa hapa.
Ndo salamu.
Simu hazina chaji tunataka hela umeme.
Ndo salamu.
Sisi tunataka hela umeme, utajua wewe.
Hapo hapo mwenye nyumba nani hapo mwenye nyumba?
Hii wewe mtaka mwenye nyumba nataka kutoa hela umeme.
Msinivuruge mnajua.
Wewe mpuuze, toa hela umeme.
Autoe umeme, maana unaziguaga sana wewe.
Atoe umeme, bora umeme.
Afadhali ulivyotoka.
Si mnataka au?
Atoe.
Mnataka?
Tunataka hela umeme.
Mnataka umeme? Njoni mchukue basi. Nyinyi mnataka umeme? Njoni mchukue.
Hey!
Humu tu.
Humu tu. Kuna yapo unaondokaje sasa? Na hivi uko ndani.
Tuondoke.
Unaona kupepwa.
Tutampigia simu atatuletea.
Hivi mnaenda mwenyewe. Kuweza kupima peku. Kumbe unavurugwa.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Ah, habari. Mambo.
Poa, kwema?
Kwema mzima?
Mzima, karibu.
Asante, uko poa?
Niko poa, za kwako?
Ah, nashukuru. Bwana, kuna kitu nataka nikwambie mshikaji wangu. Kuhusu rafiki yako yule.
Maagizo gani haya?
Dai bwana, mimi nimetokea kumpenda kweli rafiki yako, si unaelewa tena nimetokea kumuelewa na nini? Sema kuongea naye ndio siwezi. Kwa ndio maana nimekupa ujumbe kama vipi umfikishie au unasemaje?
Eh? Nimwambie mimi?
Wewe.
Hapana, siwezi kumwambia, mwambie mwenyewe.
Ah, wewe sikia, wewe fanya hivyo, chochote kitu mimi nitakupa chochote kitu. Unaelewa tena mimi najua mjini hapa hamna vya bure.
Ah ah. Samahani, mfuate mwenyewe umueleze. Siwezi.
Mbona unakuwa hivyo rafiki yangu? Ah, basi poa kama hutaki. Ila fanya hivyo, jitahidi, mimi nakuomba yani.
Siwezi, mfuate mwenyewe. Mbona kaka sio mwelewa?
Basi poa, mimi naenda.
Karibu.
Ah, poa.
Jana ilikuwaje Isa?
Pesa zilikuwepo za kutosha.
Za kutosha. Watu walikuja wengi? Nyingi.
Nyingi.
Mwalimu alikuja.
Mwalimu alikuwepo.
Mwalimu alikuja mapema.
Mbona hujaja mwenzangu?
Nilikuwa na safari kidogo afu nimerudi usiku nimechoka.
Aha.
Nikasema nitaenda Ijumaa ijayo. Kwa hiyo mnaenda lini?
Ijumaa tena ndo tunaenda.
Vipi shoga yangu, mbona jicho limekutoka?
Huyu mpangaji wako?
Eh, mpangaji wangu.
Unajifanya.
Eh.
Kawaida tu.
Mimi mbona wapangaji wako siwafuatilii?
Hamna, kawaida tu.
Ah, na wewe naacha mambo yako bado naye tu. Hapo jicho limekutoka.
Mimi mwenzako naondoka ni aigengeni tena.
Na gengeni. Haya, karibu bwana.
Aya.
Mimi hata sikutoi.
Aya sana.
Ah. Kashaanza. Na wapangaji wake hata siwafuatilii. Lakini kupita huyu jicho limemtoka. Mwanamke ana balaa huyu.
Ya tamu.
Mbona leti?
Bwana kama hujaagiza mwanangu, hujaagiza nini? Agiza.
Analeta bwana.
Agiza.
Tabia bwana hiyo. Ah.
Hadi asubuhi tunalewa. Mhudumu kashafika huyo. Mhudumu mje.
Mwanangu, kumbe uremba Ahmedi.
Kaku.
Jamani, hii ni kazi kama kazi nyingine, tuheshimiane.
Wewe toka hapa kwanza. Wewe ushaweka bia kwenda. Nakwambia sikutaki hapa. Wewe kwanza wewe kwenda. Haya, haya.
Kazi gani sasa unafanya hivi? Wewe kazi gani unafanya huko? Eh? Kazi gani? Ndio boda boda. Kazi hiyo Ahmedi ni? Yaani kazi
Bwana kakumwagia, kakumwagia. Umelewa, umelewa.
Kumbe mama Ahmedi akili hawa.
Umelewa, umelewa. Wewe
Wewe kuna magabia nini?
Yote imeshachenye.
umelewa, amka umelewa.
Wewe umeshachenye.
Wewe namfuata kule unajua.
Fata kunywa bia.
Mimi nimwagia bia mimi.
Au kalale.
Sasa kapanga mtaani pale. Kapanga pale nimepopanga mimi alafu utanisomea namba.
Wewe ukalale.
Mtaani.
Shikamoo.
Shikamoo nani?
Shikamoo mwenye nyumba.
Hivyo wewe unaona amana sana wale watoto wadogo.
Watoto gani?
Simekuona umetoka na mtu pale.
Ah, unamwongelea Amina?
Eh.
Amina ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako.
Ndio.
Anakupa nini yule?
Unamaanisha nini unaposema hivi?
Naona kupotezea muda bure. Anakupa nini yule?
Kwanza wewe ni mtu mzima kwangu.
Mtu uzima wangu unaubeba mimi.
Mimi pia sijalelewa katika malezi hayo unaotaka mimi. Mimi najiheshimu na naheshimu hata walionizidi. Kiufupi mimi siwezi kutembea nawe kwa sababu wewe nikitembea wewe ni kama mama yangu. Kwa hiyo siwezi kabisa kuwa na mahusiano na wewe.
Hivyo yule atakupa nini?
Unamaanisha nini unaposema hivyo?
Naona unajisumbua kwa sababu ukiwa na mtu kama mimi utakaa bure, nitakupa hela kutumia. Pale naona kama unajihangaisha bure. Na wakati wako unazidi kwenda.
Nimekuambia msimamo wangu ni ule ule. Siwezi kuwa na mahusiano na wewe kwa sababu wewe ni sawa na mama yangu mzazi. Umenizidi kwa kila kitu. Kwa hiyo mimi siwezi kujiokotea laana za bure bure, sitaki.
Wewe mama mzazi nimekufunga nepi mimi wewe?
Mimi naomba uniache na maisha yangu.
Nikuache?
Yaani kama imeshindikana mimi kama hutaki nikae kwako sema mimi nichukue vitu vyangu niondoke. Kuliko madrama unaoniletea, picha picha unaoniletea mimi sitaki.
Hivyo nakuletea mapicha picha.
Ndiyo, niache na maisha yangu, sikutaki.
Sawa. Lakini ujue nitakuonesha.
Ah, unitishi kwa chochote.
Ah, nitakuonesha ndo.
Mapenzi hayalazimishwi.
Nitakuonesha ndo utajua kama mimi ndo mama Mwinyi.
Ah, sana mimi bwana.
Haya poa.
Wedogo. Hodi.
Oh, nani bwana?
Oya, fungua mlango, sio nani hapo. Fungua mlango. Oya, toa dada yangu ndani.
Oh, vipi boy?
Oya, toa dada yangu, sio boy wala boy, toa dada yangu ndani.
Ni salamu.
Yaani sio hakuna cha salamu, nakwambia mtoe dada yangu ndani.
Dada yuko yupi?
Oya. Wewe umemweka nani? Wewe umemweka nani? Msona msozi hizo hii hapa umemweka nani huyu? Hebu pisha hapo.
Oa nisikie oa.
Oya, usinichukulie poa, usinichukulie poa dogo.
Unataka uende wapi sasa?
Usinichukulie poa.
Sasa huko unataka uende wapi?
Oya, mtoe dada yangu ndani. Oya, mtoe dada yangu, nitakuchafua sio muda, nitakuchafua.
Oa, oa.
Oya, mimi mwenyewe nimeshafanya balaa. Yaani sio usinioneone hivi. Oya. Halo. Hebu pisha hapo. Nashuka kusoma kazi unafanya malaya. Tunalipa chakula
Kaka nisamehe.
kaa kimya.
Nisamehe kaka.
Nakwambia kaa kimya. Alafu nakwambia ukikutana naye. Oya, oya, tunafanya gharama hapa. Tunafanya nini? Oya.
Kaka nisamehe.
Ndio kama hivyo. Hapa nimekuja kiusalama, nikija kwa mara ya pili, kichwa ni mali yangu hicho.
Kaka nisamehe.
Na tuondoke kaka nikusamee nini?
Nisamehe.
Gharama tunayotumia ni kubwa kusomesha wewe. Yaani mpaka nageuza viatu hivyo.
Kaka.
Sasa unakuwa nini? Yaani magari mengine hivi.
Hata aibu haoni. Utu.
Huyu kaka kwenye chumba hiki si ndo ananitaka?
Ehe.
Lakini sijamkubalia. Sasa tuachane na hayo. Nikaenda kazini kwangu. Si ndo nikakutana naye jamani? Naenda kumuhudumia pale. Namkuta yeye. Alinichamba wewe. Alininyambua shoga yangu. Lakini nilichomfanya. Kwa shoga yangu ndio hivyo. Nilichomfanyia.
Niende ndani kwake. Vipi? Ile simu mimi mwenyewe naitamani, nimeipenda kweli.
Sasa umeipenda unachukua simu ya watu.
Sasa mimi na kile kiswaswadu, wewe wafikiri mimi kutembea kote na kiswaswadu?
Sasa mbona akirudi asipoikuta?
Hata umwambie wewe, kwani mimi kaniona? Hata umwambie wewe. Kwani kasikia au kaniona?
Ah! Oa nyinyi. Oa. Sinaongea na nyinyi au?
Karibu.
Nani kaingia ndani?
Si hata tujamuona mtu anaingia ndani.
Kwani ulivyotoka si umetuacha hapa hapa na umerudi si umetukuta hapa hapa?
Simu yangu siioni unajua.
Sasa ndo unatuuliza sisi.
Yaani kwenda chooni tu mshanusa ndani au sio?
Jamani sisi hatujachukua simu.
Hata nani kaingia ndani?
Hamna mtu aliyoingia.
Simu yangu siioni unajua.
Hasa kama uioni ndio utuambie sisi tunaingia chumbani kwako.
Nani kachukua simu?
Kwani wewe kaka sio muelewa?
Mlango nimeacha wazi nimeenda chooni. Simu nimeweka pale.
Wewe sikiliza, umetoka umetuacha hapa na umerudi umetukuta hapa hapa. Tuwe na heshima tena tuheshimiane.
Warudisheni simu. Rudisheni simu sasa hivi. Najua ni wazuri nini wadada wetu chumba najua vizuri. Aliochukua simu arudishe.
Wewe sisi ndio tumechukua hiyo simu yako.
Wanafumba macho, rudisheni simu.
Ai wewe fumba fumbua simu hatuna.
Poa. Warudisheni simu basi.
Ah bana hatuna.
Sasa katika simu ile nao simu, si tuifanye nini ile simu?
Amnielewi? Asubirini. Sikizieni hapa.
Nataka kuroga wewe.
Nyesi mnajifanya majeuri au sio?
Sasa nenda wapi?
Au turudishe?
Shoga yangu mimi sijui. Kama unarudisha rudisha. Sasa sijui kule kaenda kufanya.
Afadhali. Moyo wangu umetulia.
Si afadhali. Tuangalie kuja anaenda kufanya nini kwa sijui atakuja.
Afadhali.
Afande ndo humu mwana. Njoo.
Ndio humo.
Wadada wenyewe ndo hawa hapa.
Sasa nyinyi wakina dada nyinyi ndio mmeiba simu ya mwenzio huyu.
Huyu mwembamba kaja hivi hivi, unaona hata amekuja hajavaa shati.
Afande, sisi hatujachukua simu.
Nyinyi mnatakiwa mumrudishie huyu simu yake.
Afande, hapana, sasa hajachukua.
Wewe usiseme afande, afande, mnatakiwa nimeshaongea.
Ngoja kwanza afande.
Afande alipo hapo nje, mnatakiwa nyinyi muondoke, muondoke na mimi.
Ngoja afande.
Hebu sikiliza basi.
Nikoje nini? Nikoje nini?
Ngoja.
Simu ya mwenzani kwa wapi?
Afande unasikiza upande mmoja. Sisi hapa tulikaa kweli pale.
Halafu kikatokea nini?
Katoka ikaenda chooni. Kurudi anasema simu haipo.
Unaona kaja ajaja na shati amekuja huku mwembamba huyu.
Yaani nimedata.
Una amedata. Haya sisi mimi na nyinyi leo lazima tuondoke. Lazima tu.
Hapana afande, sisi hatujachukua.
Afande. Hapana. Ngoja kwanza afande.
Sio mjachukua.
Asadi. Ni wewe. Na siku
Oh, vipi mwanangu?
Kama kawaida mwanangu.
kama kaa.
Kama kawaida.
Mbona gombana watoto wa kike, shida nini?
Afande huyu anatuambia sisi tumekuja tumeiba simu.
Huyu mwanangu huyu kaja kanipa dili mwanangu.
Oh, mimi nimekwambia.
2000 mimi kasema ananiingia 2000 mimi nije nijifanye afande.
Hebu chukua simu mwanangu. Oh, baba.
Wewe kausha basi.
Chukua, achana na huyu mwanangu. Mimi sina nimekubadili mwanangu.
Wewe dili gani la 2000 mwanangu?
Mimi ndo nimekubadili, chukua simu basi.
Wewe kumbe sio afande.
Afande.
Huyu sio afande, anauza nyanya sokoni.
Oh, mtu wewe.
Ai.
Sasa mwanangu sio unaniaibisha hivyo, nimekuja kutafuta 2000 ya chai mwanangu.
Muuza nyanya uje kutukamata sie.
Oh, na nyanya simu yangu.
Ah
Achana hiyo, njoo
Oh, nataka
wewe hatuna simu.
nikupe mchongo amani.
Wewe mwanangu ni game madili.
Mimi nakupa madili, achana na hii mtapigwa siku.
Wewe 2000 hapo sitaki tena mwanangu.
Acha kuuza nyanya, njoo nikupe michongo.
Haina shida, wewe ni game
Oh, nataka simu yangu.
Ah wewe bwana tuache, tuache.
Oh, nataka simu yangu. Tumesema tumechukua bwana.
Simu hatuna.
Oh, nikiingia ndani nikitoka.
Hatuna simu, wewe ingia toka, simu hatuna, hatuna
Nataka simu yangu unajua.
Nenda, siuende.
simu. Nenda.
Sasa nakuta hapo hapo. Yesu mnajifanya wajanja.
Nenda bwana wewe. Sema yule afande naye jamani mikono yake mgumu.
Mmerudisha eh? Mtaka mniingize mjini.
Nenda nenda nenda. Yaani simu yako hapo umerudisha kwa simu gani tuchukue sie? Simu yenyewe haina Bluetooth, haina flash, haina memory card. Kwa simu gani hasa?
Msingerudisha mngeona sasa.
Wewe toka bwana wewe.
Kumbe simu yenyewe ndio hiyo. Kupiga kelele zote.
Msingerudisha mngeona. Msingerudisha mngeona.
Kwa simu gani hasa? Kwa Ah.
Ningeona. Ah! No!
Dalali Katusi, mi nimekuita ndugu yangu.
Naam. Sawa sawa.
Mi nataka uniletee wapangaji vijana, sio wazee, vijana wenye nguvu wanaojua kutafuta hela kama unaompelekeaga Mama Mwinyi.
Ah. Sawa sawa. Mimi nashukuru kwanza kwa umeniita kuniambia maelekezo hayo. Sasa mimi hapa unajua naleta wapangaji watu wazima kwa sababu gani? Kwa sababu vijana kwanza wanasumbua cha kwanza. Alafu cha pili sijataka mimi usumbuke kwa sababu wazee huwa unalipa kodi kwa kufuata mtiririko. Yaani ukifika tu mwezi anakulipa kodi yako wala hasumbui. Ila vijana wanasumbua. Naona eh? Alafu kitu kingine kule mimi nimepeleka wapangaji wa vijana lakini sifa ninazozipata kule. Yule mama kwanza ni mshenzi. Anawataka wale vijana rafiki yangu.
Mi sipo kama hivyo ndugu yangu.
Kwa hiyo sije nikakuletea na wewe hapa ikaja kutokea kwamba wale vijana nao unakuwa unawatamani, maana yani siku hizi bwana watu wazima mnatuangusha kweli. Kama yule mama rafiki yangu sifa zake chafu kweli rafiki yangu mtaani. Anawataka wale vijana na wapeleka pale.
Mwenyewe nimesikia, ila mi siwezi kufanya mambo kama hayo.
Ah, umesikia eh? Sasa angalieni msituangushe. Maana hapa tunawategemea nyinyi mtaa mzima, lakini hapa angalia shoga yako sijui anafanya vitu vya ajabu kweli, lakini ni mtu mzima, lakini akili yake da, yani haiko sawa. Wewe mtu mzima kama anataka vijana watoto wadogo.
Mimi siwezi, yani niletee tu hao wapangaji.
Ah, basi sawa, mimi nimeshakuelewa. Hilo ombi lako nitalifanyia kazi. Kwa hiyo sasa hivi kila mpangaji atayetoka huyu mzee tutatumbukiza kijana. Sijui unanielewa?
Sawa,
Nitakuletea vijana ambao wanajielewa safi kabisa. Ila usiniangushe ukafanya kama mambo aliyofanya shoga yako.
hamna shida, mimi sipo kama wewe.
Basi sawa, haina shida. Basi baadaye nimeshakuelewa, haina shida. Haya, kwa heri.
Aya, karibu sana.
Haya, poa.
Aya.
Ila nyie jamani, yule dada kazalilika. Yule dada kazalilika.
Kakadhalika kweli.
Eti Zuchu.
Mwenye pale nifurahisha mwenzenu.
Ila sio vizuri.
Humu tu bibi huyo.
Samahani cho kitanda changu.
Ha? Kumekucha masimango. Kitanda chenyewe cha kuongwa mwenzangu.
Kitanda chenyewe umeongwa hicho.
Na tunasikia leo muonga shoga yangu kafa na ukimwi.
Tena.
Wata
Kaenda lakini ndio nishapata urithi. Nyie mnacho.
urisi wako kwa kwani hatulipi kodi?
Basi basi jamani, si ameisha.
Odi wenyewe humu ndani. Odi.
Asante.
Karibu.
Sasa hizi nataka ila taka.
Salama. Nataka.
Eh.
Mimi sio mwenyeji hapa, labda ungegonga vyumba vya huku wenyewe ndio wenyeji.
Ah, mimi nataka ila taka. Nimekuja hapa nataka ila taka, usiniambie wenyewe hapa wako pale. Mimi nataka ila takataka tu.
Yaani napokuambia mimi hapa na siku hii, siku ya pili leo. Kwa hiyo wenyewe wenye uzoefu ni wenzangu, wapangaji wenzangu.
Mimi silijui hilo. Mimi ninachotaka ila takataka, basi imeisha.
Mbona kwa kama sio muelewa dada? Yaani mimi hapa sio mwenyeji, hata sema takataka hizo siku mbili uongo. Kwa hiyo gonga hapo, waeleze wenyewe, wenyewe ni wenyeji.
Mimi nataka ila takataka na nimeanza chumba chako, alafu namalizia chumba kingine.
Wewe tena kuingilia mambo ya wenzio.
Sasa mwili
Ya kwako wewe sasa.
Kwa hapa tunafanyaje?
Roho mbaya tu.
Tunaenda kwaje?
Achana naye.
Au ni katie basi kwa juu.
Achana naye.
Ah, mimi nataka ila taka.
Huyu mreo tu.
Sio kama mgeni au sio mgeni, mimi nataka ila taka. Sema hilo sijui kama mgeni au sio mgeni. Nataka ila taka basi.
Kaka.
Sawa, kwani hujaingia kwa mambo yote?
Kila changu mwenzangu hata sina hela taka.
Kwa hiyo niwaambieni.
Wewe mimi nipe hela takataka niondoke. Hilo kama kuna nimeanza chumba chako, alafu nimalizia chumba kingine.
Na ndio maana nimekwambia uzuri ungeanza nao. Uzuri watu wenyewe hapa. Anataka hela taka.
Karibu.
Taka za aina gani? Ngumu laini? Mimi nataka hela takataka, sijakwambia nataka taka ngumu au laini. Mimi nataka hela takataka. Kama hatuna.
Sogea basi tuonane huku jamani.
Tena nyinyi wagumu nyinyi kulipa nyie.
Wagumu nini bwana wewe?
Wewe huoni kama hii hali ngumu?
Hali ngumu kwani hamli nyie? Kama hali ngumu mbona mnachukua takataka mnaziweka kwenye roba?
Afu mdada ajifanya na mdomo huyu.
Kula ni kula. Alafu na naona hizo hela zetu wewe unajipodolea tu. Kazi ya kufanya hauna.
Kwa hiyo inakuuma kupodoka kwangu mimi.
Ili ututue.
Kujipodoa huko vipi? Unatoa shilingi ngapi mimi nifike kujipodoa nikapendeza kama hivi? Kujipodoa kwangu ndo kuna kuumiza. Unatoa shilingi ngapi mimi nijipodoe kuume wewe? Wewe nipe hela takataka mimi niondoke. Ninachotaka mimi hela takataka, kujipodoa kwangu hakukuhusu.
Kwa hiyo unasemaje? Mbona sijakuelewa?
Nataka hela takataka.
Ndo hatuna sasa hiyo hela.
Ndo nataka.
Eh.
Mtumishi wa serikali taratibu basi. Subiri niende kwa mwenye.
Ila takataka hiyo hiyo nyingine.
Basi naenda kwa mwenyekiti.
Ndugu hiyo hiyo ataka au nyingine.
Ah, nenda tu mwenzangu, mwenyekiti wenyewe bwana yetu.
Alafu ndo mtajua hapo kama bwana yenu au la.
Basi nenda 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 dada nenda nenda. Ndio mambo ya kaza matakataka.
Sema ananielewa.
Udugu bye.
Haoni hata hii.
Achana naye bwana.
Kiona.
Nimekushuka hiyo.
Mimi nakuomba wewe ondoka. Yaani nakuwa sema kwaje hivi? Sisi sielewi unajua. Sielewi. Mimi naomba utoke.
Mvulana hata sijui
Mimi nataka utoke. Nani bibi yako? Hii? Mama vipi? Ondoka bwana. Toka. Oh, mama. Oh, utanipa kesi tena. Wakati mimi ndo na kesi. Wewe si unanibaka kabisa wewe. Toka magetoni bwana. Toka. Toka magetoni. Nini?
Sikumbuka jana tulikuwa wote usiku.
Ulikuwa tu siku na nani?
Umekuja hadi hapa leo, imekuwaje unanikataa baby?
Zile pombe, yani wewe mimi jana nimekula kama Zuchu kumbe bibi kizee hivi.
Pombe ndo nini? Ah, basi punguza sauti, kelele, bado asubuhi watu hawajaamka bwana.
Mimi nataka uondoke. Bado watu waja uondoki.
Ah, siondoki mimi bwana, siondoki.
Hii huyu mama vipi huyu?
Nakaa hapa hapa, njoo bwana tuongee.
Hebu toka bwana.
Njoo tuongee kwanza.
Oh, toka. Oh, toka bwana.
Jamani, subiri basi kidogo.
Uongee na nani hapa? Mimi jana nimekula kama Beyonce. Kumbe pombe zilikuwa.
Wewe jana kuna nitazushi wewe.
Oh, Zuchu nani akute Zuchu wewe? Hebu toka bwana. Kesi zingine. Oh, usirudi tena hapa. Wewe mama wengine vipi hapa? Asubuhi yote unataka tuendelee nuksi. Usikanyage tena hapa kumbe babake. Yaani nikikuona wewe nakuitia mwizi. Ndio mnachokijua tu.
Sema yule naye kazidi. Jana mwanafunzi, leo ni bibi. Si mamake kabisa yule jamani.
Kanikataa hivi.
Eh?
Bora hata angetembea na mimi.
Oh, mtu.
Ah, niambie ndugu yangu.
Unakumbuka ndugu yangu biashara tulioifanya?
Nakumbuka biashara siku ile kiwanja, ndio nakumbuka.
Unakumbuka vizuri?
Yeah.
Sasa wewe mimi ni ndugu yangu ambaye nakutegemea katika mipango mingi, na huu ni mpango wa kwanza katika mipango yetu.
Sawa sawa. Ndio.
Umeelewa sijui?
Yeah.
Huu mpango ambao tuliufanya ni wa kuuziana kiwanja. Wewe unakuja kuniuzia kiwanja cha bondeni, una maana gani Katusi?
Bwana ndugu yangu.
Wewe si ndugu yangu kabisa wewe.
Mimi nimekuuzia kiwanja na hati nimekuandikia, tushamalizana. Hapo no comment, no judgment.
Kwa hiyo ndugu Katusi umeamua kuniingiza kingi, si ndo maana yake?
Mimi sijakuingiza kingi bwana.
Hii umeniingiza kingi kwa sababu mimi kwanza sikutegemea haya. Sikiliza nikwambie Katusi. Pesa inatafutwa kwa jasho.
Sawa.
Nimetafuta pesa, hujui pesa yangu mimi nimeipataje. Umeelewa Katusi?
Nakuelewa.
Wewe kama unayaweza, si unayaweza? Ndugu yangu nakwambia hii pesa utakunya. Hii pesa utakunya ikiwa nimetafuta mimi kwa jasho hii pesa. Utakunya. Biashara wewe si unaifunga au sio? Umeniambia unaifunga biashara. Ifunge biashara. Ila kitakachokupata ndugu yangu, wale ndugu zako wasije wakanifuata kule. Kaka, nimetoka Mererani Arusha kutafuta madini. Pesa ya madini kaka ngumu, ni pesa ya kishirikina, ina mambo mengi. Umeelewa sijui? Nimetegemea ndugu yangu ungenizika kwa hili. Sasa ngoja, kiwanja kinakutoa roho. Hiyo nyumba kweli ndugu yangu, si utaenda kuniuzia migofu au?
Ukihitaji kama nyumba nini, kiwanja kingine niambie. Lakini kuhusu hapo mimi na wewe tushamalizana, sitaki tena ngolongolongo na nini. Mimi nishamaliza kabisa hapo. Nimeshamalizana na wewe bwana, na nywele zako kama pweza. Nilichogundua wewe sio tajiri bwana, mauzauza tu. Wewe utajua mwenyewe bwana, mimi nishaachana na wewe, sitaki lawama bwana.
Sawa. Utaona ndugu yangu. Utaona. Wewe si bingwa. Nanuza mimi bondeni kwa rafiki yangu mwanzo naona kama posta huko. Kumbe ndugu yangu nakuja kuniuzia bondeni huko mimaji hivi hii hali gani?
Nimeamka jamani, nimechoka. Yaani hata sijui imekuwaje. Yaani usiku sijui alinibeba. Yaani mwili una nyuma.
Kila siku ni mtu wa kubebwa tu.
Hamna, unajua ni mwili leo nilivyoamka. Yaani uko sawa kabisa.
Kwanza nataka niende zangu saluni, utasindikiza.
Yaani sasa ni uende wewe nikusindikize mimi.
Amjambo wanangu.
Hatujambo, shikamoo.
Hatujambo, shikamoo mama.
Marahaba, wazima.
Wazima.
Ngoja mimi nitoke nje kupata upepo wa duniani.
Haya, karibu.
Karibu.
Leo mmekuja kukaa kwenye baraza yangu, nitapata riziki.
Ah, kawaida tena kujaga siku moja moja kukaa. Unajua ndani joto saa hizi.
Na nyinyi mnapikaga saa ngapi wasichana mna? Wasichana wazuri, warembo, sija kuona hata siku moja kuingiza ndoo ya maji usema leo tunatoa jiko tunapika wanangu eh.
We mama. Kwa sababu umetuona si wapishi au?
Sio hivyo.
Yaani huyu anatakaje? Tukipika, mama tunapika, mama tunakula, kuwa wewe kuweza.
Hata taka wanangu sikuoneni kutoa ndani za majani ya matembele nimechambua.
Usiku tunaenda kuzitupa huko nje. Alafu si mara nyingi tunakulaga chips bila chakula kwa mantilie.
Ndio maana mnenepi basi.
Upo hapo.
Unajua chips zinakondesha.
Shoga yangu, eti shoga yangu, mama mwenye nyumba.
Mara utuambie wazuri, mara tumependeza, sasa hivi limekushuka unatuambia si tumekonda. Kweli mbaya mbaya tu.
Sasa ndio nakusifieni wanangu, wenyewe kusifiwa vibaya.
Kukonda nako kumsifia mtu.
Sema sio mbaya. Kukonda mjini ndo habari ya mjini. Kwa sababu ukinenepa huku mjini hupati madanga. Huvai hata nguo kidogo zile za kudamshi damshi ukinenepa. Lakini ukikonda kimwili chako kinakuwa simple. Aka si unaniona kama mimi hapa mpaka unaniambia nimependeza. Unanionaje mama mwenye nyumba?
Mbona una tumbo kama tumbo la njaa?
Mbona sisi tukwambia unajichukua mpaka umekuwa mwekundu?
Sasa mimi sinaona nilivyotoka ndani. Mpana mpana. Mpaka gauni unaona. Mimi mtu mzima akili imetight.
Haya, ongera yako mama.
Ni wasichana warembo. Nguo mpaka zinacheza jamani.
Sasa wewe itaka tuwe na mtambi sijui.
Siku moja moja mnakaa mnawasha moto pale jiko la mkaa mnapika. Chakula cha kupika mwenyewe kinanoga ujue.
Haya, tumekuelewa, tutapika.
Tumekuelewa mama, sije tukarozoka hapo kwa tuna watoto wako hatuna heshima. Tumekuelewa.
Wengine watafuta sababu tuame.
Yashakuwa hayo tena. Mimi na nyie.
Wenyewe hata hatuna hela hapa.
Mimi na nyie udugu. Basi kazi. Amu yote imenisha kutoka nje.
Haya, karibu basi.
Au nimekata mazungumzo yenu.
Amna. Kwenye tulikuwa tunataka tutoke hapa.
He. Wapi?
Wapi? Vipi mama?
Huko unakwenda wapi?
Naenda kwa mpenzi wangu.
Mpenzi wako? Mpenzi wako nani?
Si anakaa humu kwani?
Nani anayekaa humo unamjua?
Ni mpenzi wangu, naenda kwa mpenzi wangu. Kwani vipi?
Unapita hata kusalimia na kushinda.
Sijakuona.
Unaingia kama chooni.
Sijakuona ndio maana nakupita jamani.
Huko aendagi watu, rudi huko.
Nirudi hapo kama naenda kwa mpenzi wangu.
Humo siruhusu mtu kuingia, rudi huko kwenu. Mimi nyumba yangu, nyumba yangu sio kikopo.
Mimi ndo najua na ndio maana naenda kwa mpenzi wangu.
Mimi usiruhusu watu ovyo ovyo kuingia.
Mimi ndo nishaingia na ndo nataka niende niingie.
Hiyo ruksa akakupa nani?
Mwenyewe anajua, analijua.
Sasa humo ndani anaingiaje wanawake?
Mimi ndo naenda na
Wewe mkataba hujasoma?
Kwani mama vipi mimi na tushamalizana?
Tumemalizana nini? Nishakwambia humo ndani hamna ndugu wa kike wala rafiki wa kike kuingiza. Na mkataba uliuona. Leo unavunja mkataba vipi?
Achana naye bwana. Ah, mimi na wewe tushamalizana. Yaani lawama hizo sasa mimi nashangaza lawama za nini?
Lawama za nini? Sasa humu ndani utaama.
Mimi na wewe tushamalizana una.
Humu ndani utaama, hii nyumba imekushinda. Utaama humu ndani.
Bwana achana naye bwana, na atakuja zaidi ya huyu.
Achana naye, nakupa mwezi huu mmoja utaama. So nyumba itakushinda hiyo.
Na bwana mimi na wewe tushamalizana bwana.
Nyumba itakushinda na utakuwa ukai.
Ah, na atakuja zaidi ya huyu.
Utaama humo. He? Wewe vipi umenisaidia tofali wewe kujenga humo?
Na mimi nakwambia atakuja zaidi ya hawa.
Wewe unaijua jinsi nilivyoijenga mimi.
Mimi na wewe tushamalizana, shangaa bwana.
Tumemalizana. Hujui hata ndoo ya maji imechotwa na nani? Pumbavu wewe. Wanaingia tu, wanaingia kama kopo la chooni. Sipendi kabisa. Silete vitu nisivyovielewa. Vinapita watu hawana adabu, hawajui kusalimia, hawajui nini. Wanapita tu huu. Unajua tipu hili? Hii nyumba. Umenisaidia tofali wewe. Unajua nilivyoijenga? Pumbavu nini? Kanitoa system yangu sasa hivi hapa nilikuwa mwenyewe hapa na chat mambo ya maana, analetea letea ujinga, analetea letea watu wa ajabu ajabu hata siwaelewi. Ah! Watu wengine ukiwapangisha ndani ya nyumba hatari sana.
Oh, alafu. Vipi mwanangu?
Vipi?
Umemwachia nani?
Ah, nimesahau mwana, nipe viatu. Unajua kichwa kina vitu vingi.
Unapungua bwana.
Wewe kwa kinyavu kama mtoto wa kike.
Maji haya yanatosha sasa.
Yes, kuna kitu kiende au?
Kimba la kijani. Yaende yote.
Napika basi huko huko.
Sijui kama umejisafisha.
Oya, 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 oya. Vipi sasa mwanangu? Ndio vipi? Jana ilikuwa sasa. Ngoja jana unaambia kwamba utaniletea mzigo wangu saa 12. Leo siku ya pili, vipi sasa?
Sikuelewi mwanangu.
Vipi yangu?
Hello.
Mzee, hela yangu.
Ah, wewe ndo dogo janja pale.
Ndio.
Nakuletea.
Utaniletea hela yangu?
Hela yako nakuletea.
Hela yangu sinaitwa mambo sio sasa.
Wewe
Unajua mimi pale nahangaika afu chombo chenyewe cha bosi.
sina wewe unaelewa mikasi yangu. Mwenyewe amechalolo hapa. Sina hela ya kula mchana sijui tena kula nini.
Fanya hivyo mwanangu, hela yangu, afu unajua mimi nakuheshimu, unajua tena hivi mkelekee nyingi.
Poa dogo janja mwenyewe baadaye tutasomana.
Baridi mwanangu, fanya hivyo basi.
Poa ndugu yangu.
Poa.
Shoga yangu ya shughuli vipi?
Shughuli ndio hivyo tena.
Maana mimi mwenyewe mpaka dakika hii hata sielewi. Sielewi nafanya nini? Sielewi uko chini.
Wewe nani kila siku, mimi kila kitu tayari. Si unajua mambo yangu.
Nakujua shoga yangu, lakini mimi mwenyewe sielewi hapa nilipo.
Hey, utajua mwenyewe utazalilika. Nitakuchangia nauli.
Sasa nauli wote mmevaa sare jamani, inakuwaje?
Ah, mambo zenu?
Safi tu, karibu.
Asante. Ah, mko poa?
Tuko poa, za kwako?
Safi, mambo mzima. Kasema leo niwakumbuke vipi lakini maendeleo yanasemaje?
Ah, twashukuru Mungu, sijui wewe.
Ah, nashukuru. Aisi toka nilipowaleta kipindi kile. Vipi lakini maendeleo hapa mnaonaje?
Ah, twashukuru. Yaani hapo umetuleta sehemu nzuri.
Eti.
Tuna enjoy.
Ah, mimi nilikwambia lakini nyumba iko poa nini na nini nikiwapeleka wenyewe mtakubali.
Twashukuru.
Ah, asante. Sema nini? Ah, kuna kitu nataka nikwambie. Vipi sasa rafiki yangu lile Maagizo yangu ulimfikishia?
Maagizo?
Eh, niliokupa siku ile. Ushasahau tena?
Hapana, sijasahau. Kwani si unamuona hapa? Si umwambie mwenyewe.
Si umwambie hapo.
Mwambie mwenyewe tu.
Wewe mwambie tu bwana, si unajua tena mimi. Mwambie tu hapo. Mwambie bwana.
Kwani umuoni?
Sasa mimi si nimekuagiza wewe. Wewe mwambie tu hapo. Tu bwana hapo.
Kama unampenda mwambie mwenyewe.
Hamna. Wewe mwambie tu. Unajua?
Eh, babu, sikutaki.
Hamna shoga yangu, hata sijapenda. Kaka watu kumfukuza hivyo ndio kitu gani na kumwambia maneno kama hayo?
Sasa hujapenda kitu gani na wewe? Ah, bali tu niache.
Ah, sio vizuri, mimi sijapenda. Ushoga hivyo hata siutaki. Mtoe kistaarabu basi.
Basi basi.
Ah.
Dhamira yako imetimia, si ndio?
Vipi?
Dhamira yako imetimia?
Mbona hivyo, mbona umeshtuka? Eh? Wewe bado mtoto mdogo kwangu. Si uko naruka ruka? Umechanganyikiwa hivyo?
Nalo.
Mhm.
Vipi mpenzi?
Wasemaje?
Najua hasira na mimi ila tunaweza tukaonana.
Ili iweje?
Nahitaji kuongea na wewe.
Kuongea nini kipi ambacho unataka kuongea na mimi Laki?
Najua kwa simu hatuwezi kuelewana hata kidogo, na najua jinsi gani una hasira juu yangu, ila naomba unipe nafasi. Njoo tuonane ili tuweze kuongea vizuri.
Wapi?
Hapa tunakuonana siku zote mara kwa mara.
Sikia, nakuja ila upumbavu sitaki. Narudia tena nakuja ila upumbavu sitaki. Tusije tukaonana wabaya.
Hivi umeshushwa maana uko bie bomba na nimeshitushwa na utamu pelemende lona.
Una basi nakusikia.
Najua ni jinsi gani unavyojisikia na pia najua jinsi gani una hasira juu yangu. Ila kiukweli hata mimi pia naumia sana, kwa sipendi kukuona ukiwa hivi. Na pia nataka tu nikwambie ukweli. Kile kitendo kilichotokea sio kwamba mimi nimeridhia au nimepanga kitokee, ila kuja kujikuta kimeshatokea na sina jinsi ya kufanya. Na ukweli ni kwamba yule mama mimi aliniita, alidai nataka aongee na mimi, na kama unavyojua nishawahi kukwambia yule mama ananitaka mimi. Ila siku aloniita akadai kwamba anataka tuongee tumalize tofauti zetu mimi na yeye, aache kunisumbua. Kaenda chumbani kwake akanipa maji, ila mimi baada ya kunywa yale maji nikazimia, kumbe yale maji alikuwa amewekea dawa. Nakuja kushtuka najikuta nguo zangu sina na nimelala kitandani kwake. Kwa hiyo nikawa sina jinsi, sina cha kufanya kwa kuwa tayari tukio limeshatokea. Hiyo kiukweli mimi yani naomba unisamee, pia naomba wewe ndo mshauri wangu. Wewe ukinikasirikia mimi nimkimbilie nani? Kwa hiyo wewe ndo kuwa na mimi sambamba kunisupport na kujua tunafanya nini, ila sio kunikasirikia.
Nakusamehe baadaye afu tunaweka paka.
Nataka kwenda paka ukalee. Njoo basi. Kwa baadaye tunaenda paka. Nataka kulewa. Eshi, ila nafurahi umenisamehe. Lakini sasa nataka unishauri tunafanyaje kwa hiki kilichotokea. Kwa hiyo tukiacha hili swala, yule mama ataendelea kunisumbua. Wewe nishauri tufanyaje?
Bwana Selemani, vipi ndugu yangu? Bwana kuna tambi gani hapa nzuri nzuri rafiki yangu? Nataka leo nikapike kwanza nijaribu tambi kula kula, si unajua tena. Maana michele ishaichoka. Zamona za nini hizo wanazita? Sema nitazichukua hizo utanipa baadaye. Hebu nigie kwanza kinywaji cha Mo Energy kwanza hapa nipoze kidogo hapa.
Kwa hiyo
Maana da, pole nimekauka. Njoo nigie kinywaji hapa.
dalali,
Vipi ndugu yangu? Kama kawaida.
wewe unajua ni kama nakufananisha hivi.
Kwema ndugu yangu vipi? Si unajua tena tumetuana muda mrefu kidogo, siku mbili tatu zimepita.
Muda mrefu toka nimeenda pale sijaonana.
Hatujaonana. Vipi lakini?
Salama kabisa.
Wako fresh?
Fresh.
Poa. Mimi nichukue kinywaji hapa kidogo. Bwana nipe nani hapo Mo Energy.
Hebu naomba tuongee kidogo kabla sijahudumiwa. Tuongee.
Haina shida. Shuka basi tuongee hapa au tuseme.
Hapa hapa maana nataka nichukue huduma, unajua dalali bwana.
Sawa sawa. Niambie ndugu yangu.
Mimi kwa kweli nakushukuru sana, ile nyumba ulionipeleka nimeipenda.
Ndio.
Nyumba nzuri, mazingira mazuri.
Sawa sawa.
Ila kiukweli kinachoniuma dalali, ile nyumba mimi kuna vitu tu vimenikwaza.
Vitu gani tena hivi?
Nilikuwa naomba nitafutie chumba sehemu nyingine mbali na huu mtaa.
Kuna tatizo gani tena?
Yaani hata ni jambo la aibu kukwambia.
Basi haina shida, mimi nishakuelewa.
Yaani unajua ikoje?
Sawa.
Yule mama muuni sana.
Du.
Yule mama pale muuni.
Kafanyaje tena? Nielekeze mdogo wangu.
Yaani yule mama alinitongoza mimi. Mtu mzima kama yule. Mimi nikamkataa kulingana yule sawa sawa na mama yangu mzazi.
Ndio.
Lakini yeye akatumia ujanja wake, siku kaniita chumbani kwake. Nimekubali kuingia chumbani kwake. Akanipa kinywaji ninywe, kumbe kinywaji kina dawa.
Ndio. Du, toba. Kwa hiyo kakubaka au?
Aibu hata kusema mbele za watu.
Ai, astaghfirullah.
Na yule mama simuamini mazingira yake.
Mbona yule mama hana tabia hizo unavyomjua, na sisi na miaka kibao pale nampelekea wapangaji tabia hizo hana anavyomjua mimi.
Yaani mpaka mimi yani sielewi, nahisi kama namkosi. Kwa hiyo naomba nitafutie chumba mimi nihame, nitafutie sehemu nyingine mbali na huu mtaa.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Ila yule mama mimi namshangaa sana. Sijui kwa nini tabia kaanza lini wakati tulikuwa naishi tu vizuri, nashangaa. Alafu mama mshenzi kweli. Basi poa, haina shida, mimi ngoja niwahi, kuna sehemu naenda, tutaongea vizuri.
Nzuri, mimi na namba yako. Nitakucheki.
Haina noma, fanya hivyo mdogo wangu.
Eh.
Bwana wangu, ngoja chukua hii sera yako ya juisi. Bwana poa, fanya hivyo mdogo wangu.
Ah, poa poa.
Fanya hivyo.
Ah.
Poa poa.
Bwana naomba kondomu kwa kusubiri.
Jamani, tumekusanyika hapa nia na mazumuni kwa ajili ya mama yetu au kwa jina lingine kwamba mwenye nyumba wenu. Nimepata malalamiko Mama Mwinyi kutoka kwa wapangaji wako, hasa huyu kijana. Na malalamiko yenyewe yanakuhusu wewe kwamba inaonekana huyu kijana umembaka.
Kubaka?
Kambaka.
Makubwa.
Ikifika kwenye ngazi za kisheria, huyu kijana akienda kushtaki, Mama Mwinyi unaweza ukashtakiwa. Eti Mama Mwinyi.
Hata mimi mwenyewe sielewi. Sijui shetani kanipitia, sijui niseme bilisi.
Alafu isitoshe huyu ni kama kijana wako. Imekuwaje unafanya vitu kama hivyo? Mama Mwinyi?
Mimi nilikuwa naomba msamaha tu, wanisamehe wanangu. Nimekosa. Mkubwa pia kukosea.
Sawa sawa. Sasa jamani, nafikiri mmemsikia bi mkubwa wenu. Unaona, mkubwa akosei ila anateleza. Anaomba msamaha kwamba amekosea, anajutia ili kosa alilolifanya. Unaona, nyinyi kama wapangaji mnazungumzia vipi? Mnasemaje kikitu? Hebu zungumzeni.
Kama amejirekebisha na amekiri mwenyewe kosa, basi haina haja, inabidi tumsamehe tu. Kwa mimi nimemsamehe.
Kwa mimi mama pia nimekusamehe kama mtoto wako, ila tu naomba mama usirudie tena. Unajua mama wewe ni mkubwa. Kwa mimi nimejisikia vibaya, ila nimekusamehe mama yangu.
Ah, kwa mimi sina kinyongo naye. Mimi nimemsamehe.
Mimi binafsi nimemsamehe. Yes, sijui mwenzangu aliyebaki hapa.
Sasa tumeshawasikia hao wenzako, wewe kama ndo mlengwa, sijui unalizungumziaje hili? Maana hiki kikao kimekusanyika kwa sababu yako wewe. Sijui unazungumziaje hili?
Kwa upande wangu mimi kama mama ameomba msamaha na amekiri hatorudia, mimi sina kinyongo naye. Nimemsamehe. Maana ya nini kubaki na kinyongo, mwisho wa siku unakufa unashindwa hata kwenda peponi. Mimi nimekusamehe, ila tu nakuomba shetani asikupitie. Maana mimi kwa sasa na mahusiano na mpenzi wangu hapa. Kwa hiyo naomba tuendelee kuheshimiana na tuishi kwa amani. Hivyo.
Mama, umesikia?
Nimesikia wanangu.
Vijana wamekusamehe na wamekubali msamaha wako. Na mimi nategemea tena hakiwezi kujirudia tena, tusiitane tena kama hivi. Wewe ni mtu mzima, inabidi ujiheshimu. Unaona hawa ni kama watoto wako tena wa kuwazaa. Hamna hata mmoja ambaye unafanana naye hapa kiumri. Unaona, kwa hiyo inatakiwa heshima, upendo na amani. Pale unapokosea unawarekebisha.
Sawa.
Unaona, na mimi usije ukaniharibia CV yangu sababu nishafanya kazi hii zaidi ya miaka 15. Sijapokea malalamiko yoyote. Nauza viwanja, nauza majumba kama hivi tunafanya, tunaishi kwa kutegemea hivi. Hiki kitambi kinachotoka, ugeni unauona au Mama Mwinyi, usije ukasababisha ugeni ukaondoka. Mimi nategemea na kutegemea bwana.
Sawa.
Usirudie tena bwana Mama Mwinyi, usifanye hivyo bwana.
Mimi sirudii.
Jamani vijana, mimi nashukuru sana. Naona. Na hiki kikao niliita kwa sababu hiyo. Nafikiri hatarudia tena. Umeona bwana? Ishini kwa amani, kwa upendo, mshirikiane. Ikitokea tena tatizo lingine basi tutashirikiana, haina shida. Si umenielewa?
Sawa.
Bwana, mimi nilikuwepo, ngoja nikawahi majukumu mengine, sawa?
Haya,
Haya, haina shida, nashukuru sana.
Karibu nyumbani hapa.
Haya haya Mama Mwinyi.
Basi nashukuru wanangu kwa kunikubalia kuishi vizuri. Mimi mama yenu msiniogope, ili nimeteleza tu mara moja.
Na wewe uache.
Haya wanangu. Nisamehe wanangu. Tuishi pamoja, mtanizika nyie. Nisamehe mamangu. Ndio kubwa.
Baba, nisamehe sana.
Eh. Hamna shida.
Haya. Nendeni salama.
Ah, sawa mama.
Haya, karibuni. Bwana.